Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu na ametusaidia. Hatimaye leo tumeingia kwenye siku nyingine ya ratiba yetu ya mfungo wa madhabahuni kati ya siku 12. Leo tuko siku ya 8. Haikuwa rahisi nafahamu, lakini mkono wa Bwana umeendelea kutusaidia na kutuvusha kwa hali zote. Kuna watu ni mara yao ya kwanza kabisa, lakini shuhuda zinakuja madhabahuni kwamba wanajishangaa hata wao, kwa nini, yani imekuwaje wameweza kukamilisha siku zote hizi. Unapokusudia, unajua Mungu anatazama nia. Kwa nia mtu hukubaliwa, mtu hukubalika. Kwa hiyo kwa nia yako ambayo uliionyesha kwamba unatamani kufunga, ndio hicho kitu ambacho kimekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu sana, anaendelea kututia nguvu, anaendelea kutusaidia na tunaendelea kuombea mwaka mzima. Tulianza kuiombea Januari siku ya kwanza, leo tunaombea mwezi wa 8. Imagine tutaingia kuombea mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 mpaka wa 12 ndani ya siku 12. Mungu ni mwaminifu na haya ni maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Namshukuru Mungu pia kwa sababu mafundisho haya yote ya asubuhi pamoja na jioni yanapatikana kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ulipitwa na mafundisho, labda wewe ni mgeni umejiunga mara yako ya kwanza kusikia hivi na unatamani uelewe tumetokea wapi, mafundisho yanapatikana kwenye YouTube channel yetu. Nenda kule utajifunza vitu vingi. Kuna mafundisho, lakini pia kuna maombi ambayo tumeyafanya kwa siku zote ambazo tumekuwa madhabahuni kwenye ratiba ya mfungo. Jana tulizungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la ndoto na tukaombea madhara ambayo adui anayaweka juu ya ndoto ambazo tumekuwa tukiziota kwenye maisha yetu. Ndoto nyingi sana. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu Roho Mtakatifu aliliachilia hili, maana yake ni kwamba anakwenda kushughulika na kila tatizo ambalo limejitokeza kupitia ndoto. Anapita mwenyewe kushughulika. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Nimesikiliza ndoto zenu, mmenitumia ndoto ambazo mmekuwa mkiota, mmeniandikia kwenye message zote, sio kwamba sijasikiliza, zote nimesikiliza. Lakini nimekuwa nikiwakumbusha watu wengi kwamba maombi yanaendelea madhabahuni. Maana yake ni kwamba Mungu anaendelea kushughulika na matatizo ambayo yameletwa na ndoto. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Wakati mwingine labda sijakupa maana ya ndoto ambayo ulikuwa unataka nikupe maana, lakini kitu kikubwa ambacho tunakizingatia hapa ni kuomba. Madhabahuni tumepewa mamlaka ya kuomba na kutamka jambo jema kwenye maisha yako. Masuala ya kutafsiri ndoto, Roho Mtakatifu akitupa hicho kibali tutafanya, lakini pia Mungu anaweza akakusaidia hata wewe kupitia Roho wake Mtakatifu na ukajikuta unapata maana halisi. Lakini kikubwa ambacho tunaendelea kukifanya madhabahuni ni kuondoa uharibifu wote ambao shetani ameuleta kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ni siku nyingine, lipo neno lingine tunaendelea nalo. Unachokipanda ndo utakachokivuna. Moja kati ya somo kubwa sana ambalo baadaye tutajifunza kwa kina. Tutajifunza kwa kina kabisa. Maisha unayoyaishi leo, tegemea kuona matokeo yake kesho. Hiyo ndo maana halisi ya unachokipanda ndo utakachokivuna. Na Mungu hadhihakiwi. Ukipanda uvivu leo, tegemea kuvuna uvivu kesho. Ni sawa kabisa na kupanda maharage, tegemea kuvuna maharage. Huwezi kupanda maharage ukavuna mpunga ama ukavuna mahindi, hapana. Unachokipanda leo, juhudi ambazo tunazionyesha leo, nataka nikwambie kitu. Mifungo ambayo tunashiriki leo, maombi ambayo tunayaomba leo, kesho tutavuna. Kesho utakuwa kwenye kona fulani ya mateso. Wakati mwingine unaweza ukawa kwenye hali ngumu sana, ukashindwa kabisa hata kupiga magoti kuomba, lakini huwa kuna akiba ya maombi ambayo umewahi kuyaomba. Leo hii unaweza ukajihisi upo comfortable kabisa, hauna tatizo, lakini kuna maombi yalishawahi kuwa mahali fulani. Kuna watu walishawahi kuomba, labda ni wazazi wako, labda hata ni wewe mwenyewe wakati mwingine, lakini kuna maombi yalishawahi kufanyika, leo hii ndo yanakubeba wewe. Maombi ni akiba, mtu wa Mungu. Maisha ya kiroho tunayoyaishi leo ni akiba. Unachokifanya leo kitakusaidia kesho. Haujui kesho unaweza ukaingia kwenye changamoto ya aina gani. Tupo duniani. Unaweza ukajikuta ni mgonjwa kabisa, huwezi hata kunyanyua kinywa kuomba, lakini maombi ambayo umewahi kuyaomba, Mungu anaweza akayatumia hayo na akaachilia uponyaji kwenye maisha yako. Mungu hapotezi tendo lolote la kiroho linalofanyika. Na ndio maana mambo yote yanayofanyika mbinguni yanaandikwa. Yanaandikwa. Na kama yanaandikwa, maana yake kuna kumbukumbu ya matendo yako ambayo unayatenda. Unachokipanda leo, tegemea kukivuna kesho. Sadaka unazozipanda leo madhabahuni, tegemea kuzivuna kesho. Maana mahali hazina ya mtu ilipo, ndipo na moyo wake ulipo. Unachokipanda leo, unatengeneza ubora wa maisha yako siku ya kesho. Mafungu ya 10 unaoyatoa, sadaka za mifungo, sadaka za shukrani, unachokipanda leo utakivuna kesho. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8. Tusipoteze muda sana, tutakuja kuendelea baadaye. Neno la Mungu linatuambia kitu hapa. Biblia inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kuna vitu huenda unavifanya kwa siri na ni uovu kabisa, ni dhambi, lakini unafanya kwa siri.
Kwa nini? Kwa sababu sometimes watu hawakuoni. Kuna maisha unayafanya, unaenda kwa waganga kwa siri, una cheat kwenye ndoa yako kwa siri, hauna uaminifu kwenye mahusiano yako, unafanya kwa siri. Kuna vitu unavifanya ambavyo havimpendezi kabisa Mungu. Una chuki kwa watu, hauna upendo. Kuna mambo unayafanya na ni kama unayafanya kwa siri. Unapanda kimwili na utavuna kimwili, na yule anayepanda katika roho atavuna katika roho. Ndio Biblia inatuambia hivyo. Lakini ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 10 mstari wa 12, neno la Mungu linasema jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili. 12a, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili. Maana yake halisi ni kwamba unachokipanda ndio utakachokivuna. Ukipanda kwa haki utavuna kwa haki. Baadaye kuna mistari mingi mingi sana ambayo nitahakikisha na kusomea, halafu tunaingia kwenye maombi ili tuhakikishe hatupandi mambo ambayo yataharibu kesho zetu. Tuhakikishe hatupandi mambo ambayo yataharibu ndoa zetu za kesho, kwa sababu cheating unayoendelea kuifanya sasa hivi kwenye mahusiano, namna unavyoendelea kuwachezea watoto wa watu, ndio utakuja kuvuna hicho. Mungu hadhihakiwi. Wanasema what goes around comes around. Chochote ambacho unakitenda kitakuja kwa njia fulani, kitakuja tu kwa njia fulani. Inaweza ikawa kwako, inaweza ikawa kwa watoto wako, inaweza ikawa kwa wajukuu, lakini kitakuja lazima. Lazima utavuna. Kuwa makini na maisha unayoyaishi sasa hivi. Chuki ambazo unazitembeza, maneno mabaya unayoyasema kwa watu, manyanyaso unayoyafanya kwa sababu wewe ni bosi. Be careful. Usipovuna atakuja kuvuna mwanao, atakuja kuvuna. Maisha yao yatakuwa ya tabu sana. Na tunafahamu kabisa kwamba mavuno waga ni mengi kuliko mbegu inayopandwa. Wote tunaelewa. Unapanda hindi moja, angalia mavuno. Unapanda haragi, angalia mavuno. Mavuno siku zote waga ni mengi sana. Kwa hiyo mavuno yake huwa ni makubwa ukifanya mabaya. Na ukitenda mema, mavuno yake huwa ni mengi sana yenye wema ndani yake. Tukutane baadaye. Mungu akubariki sana. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakie mfungo mwema. Tutakutana wakati wa kufungulia. Ubarikiwe na Bwana Yesu.